Asante sana Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nimshukuru Naibu Waziri amefika na ametembelea jimbo la Mbulu Vijijini. Je, wananchi wamejenga vituo vitatu vya afya ambavyo vimekuwa hatua mbalimbali, Chamaretadu, Getanyamba na Gembako. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka fedha katika vituo hivi ili kuvimalizia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge na kuwapongeza wananchi wa Mbulu kwa kazi nzuri wanayoifanya, na wiki moja iliyopita tulikuwa ziara, tuliona kazi nzuri sana ya ujenzi wa miundombinu ya huduma za afya. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kazi hii ya ujenzi wa vituo vya afya inafanyika kwa nguvu za wananchi na serikali kuchangia nguvu za wananchi kupitia aidha mapato ya ndani ya halmashauri au fedha za serikali kuu. Kwa hivyo naomba nitoe wito kwamba halmashauri ya Mbulu Vijijini katika bajeti zao, na bahati nzuri wana zaidi ya bilioni 1 milioni 300 kwa mwaka, kwa waanze kutenga kwa awamu fedha za kukamilisha baadhi ya vituo vya afya ambavyo wananchi tayari wamejenga, lakini na sisi serikali kuu tutafanya tathmini kuona kiasi cha fedha ambacho tutapatikana kwa ajili ya kuchangia nguvu za wananchi kukamilisha vituo hivi. Kwa hivyo vituo hivi vitaendelea kukamilishwa kwa awamu. Nikushukuru Mheshimiwa mbunge, tutashirikiana kwa karibu. Asante Mheshimiwa Spika.